Mgogoro huu ni mwepesi sana katika utatuzi wake, kwa sababu mgogoro huu haupo kwa wananchi. Wananchi hawana migogoro, wanafanya kazi pamoja, na swali lao ni la msingi kabisa, kwa sababu ukienda kwenye sensa, ukienda anwani ya makazi, miongoni mwa taarifa zinazotakiwa kijiji chako, mkoa wako, kitongoji chako, wilaya yako. Sasa kama hujajulikana uko wapi, inajulikana hicho kijiji cha mkoa upo. Ndio msingi wako. Tumeongea vizuri viongozi, tumelielewa kwa upana. Sasa tumechukua tumerudisha tena kwa wataalamu ambao wizara yenyewe ya ardhi iliyopima na iliyobainisha mipaka hiyo, iliyotengeneza ramani na majieni, kila kitu. Ingawa GN imetengenezwa na bunge, ili sasa waje tarehe 28 watu kwa mujibu wa sheria mpaka utakuwa wapi, ili tukaeleza wananchi kwamba okay, mko Songwe au mko Rukwa na mipaka inaishia wapi. Swala la Momba ilipoanzishwa wilaya, swala la mkoa halina mashiko kwa sababu umeanzishwa yote wakati mtu wa Momba uko sasa hivi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amepewa mamlaka ya kugawa maeneo ya utawala kama inavyompendeza kila wakati. Maana yake hatuwezi kusubiri ile au kuzingatia zile zamani na historia za mwaka 1920, 48, 58, 68. Tunakwenda kufuata tangazo la serikali na ramani za sasa ambazo mamlaka iliyogawa eneo la utawala. Kwa msingi wa tatizo hili ni kupishana. Wenzetu walipokuja kupima vijiji 2007 walifuata ramani ya mwaka 1994 na 84 na wakafuata na ramani ya miaka huko ya nyuma. Baadaye ilipokuja kuanzishwa wilaya hii ya Momba na mkoa wa Songwe, GN ilipotangazwa hawakuaulisha ile ramani kuzingatia GN ya sasa, waliaulisha ile ramani kuzingatia ile ile ramani ilivyokuwepo huko nyuma. Changamoto ndio ilikuwa hapo.
Kwa pamoja tumekubaliana, yapo mambo ambayo sasa tutaendelea kuyafuatilia, kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba mgogoro huu unaisha kabla ya sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Mtendaji wa kata na kijiji upande huu na upande huu, afisa tarafa huku na afisa tarafa huku, then wataalamu wote. Sasa hatuwezi kuwachosha wananchi kwa migogoro ambayo kwa kweli haipo. Kwa hivyo Mheshimiwa RC, mimi nilifikiri kama umefunga hapa basi tuwashukuru wananchi tu, lakini mengine tutaenda labda kuelezana huko mbele na kumaliza mambo mengine.
Ya wananchi wa kata ya Kilangawana pamoja na halmashauri ya Sumbawanga, nawashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa wote wawili, mkuu wa mkoa wa Songwe na mkuu wa mkoa wa Rukwa, kwa kuweza kumaliza mgogoro huu ambao umedumu zaidi ya miaka 12 ulishashindikana. Enda moja kwa moja kwamba migogoro haitatuliki kwa kutumia siasa, inatatulika kwa kutumia vitendo. Kwa hiyo tumefika saiti, watu wameenda wakaonyesha beacon zinakuwa zinasoma kwenye mgogoro huu, na chanzo cha mgogoro huu ni mto Momba kuhama.
Viongozi ni wa busara, nimepokea kwa mikono miwili kwa sababu sisi tupo chini ya serikali. Serikali ndio yenye maamuzi, yenye ardhi hii. Sisi watu wengine ni wakupita tu. Kugombana sisi hatuhitaji, nitalima huku, nitalima huku, yote ni ardhi yetu.